Habari, karibu katika chaneli yetu. Leo tunaangalia njia za asili za uzazi wa mpango. Njia ya kwanza ni kufuatilia mzunguko wa hedhi, unatambua siku za hatari na kuepuka ngono bila kinga. Njia ya pili ni njia ya joto la mwili, yaani unapima joto la mwili kila siku ili kubaini ovulation. Njia ya tatu ni kuchunguza ute wa ukeni. Ute kuwa mwepesi na wa kunata huashiria siku za hatari. Njia ya nne ni kunyonyesha kikamilifu, yani lactational amenorrhea method. Hufanya kazi miezi 6 ya mwanzo ikiwa mama hajaanza kupata hedhi tena. Mama anapaswa kumnyonyesha mtoto kikamilifu ili kuzuia hedhi. Njia ya tano ni mawasiliano ya wapenzi. Wote wanapaswa kushirikiana na kuzingatia nidhamu na kufuata kanuni zilizochaguliwa. Njia ya tano tunaita withdraw au kujizuia au pull out method. Mwenza huondoa uume kabla ya kutoa mbegu, si salama sana. Kama unahitaji kujifunza zaidi, kuna video iko hapo chini tumekuelekeza, lakini usiache kusubscribe, kutufollow Afya Yetu Hub TV kwa mafunzo zaidi ya kiafya. Kuna video iko hapo chini imeelezea kikamilifu njia za uzazi za mpango za asilia.